Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nikiendeleza bila kuliwekea taaliki kwa sababu sina makamu ya kuwekea taaliki darsa ya kiongozi wangu, mwalimu wangu, shekhe wangu Sheikh Samir, lakini nikiunga mkono darsa ambayo amezungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma. Historia inatuonyesha kwamba rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume mwenyewe kiwiliwili chake kilikuwa ni rehma, kiwiliwili chake kilikuwa ni rehma. Lakini pili, kupatikana katika wakati fulani pia hiyo ilikuwa inafanya watu wapate rehma ya Mtume, asiseme chochote, asifanye chochote, bora yupo tu ni rehma. Lakini jambo la tatu ni ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia hili la viwiliwili, tutoe mfano katika Barzanji mlango wa 7 kuna maneno yanayosema wadarra thadiyuha biduri dari albanahu lyaminu minhuma wa albana al-akhar wa akhar, kwamba ilimiminika titi lake Bibi Halima Saadia ilimimina maziwa mengi sana, pamoja na kwamba kumeandikwa bidari dari, lakini kuambiwa tuseme ni biduri dari, kwa maana ile asili yake ilikuwa darra thadiyuha darra kaduri, ni kwamba yalimimina titi lake lilimimina maziwa mengi sana, na maziwa hayo ni kama lulu, ule weupe wake ni kama lulu, thamani yake, na ni kama lulu pia muonekano wake namna ilivyokuwa na thamani. Biduri dari hiyo ni idafatu tashbih, idafatu mushabahu bihi ala mushabah, tupache. Lakini kwa ujumla wa jambo ni kwamba Bibi Halima Saadia maumbile yake yalibadilika baada tu ya kumchukua Mtume Muhammad kuanza kunyonyesha. Alikuwa hatoi maziwa yeye, ndio maana Abdallah ibn Harith ambaye ni mtoto wa Bibi Halima Saadia alikuwa akilia usiku mzima na kila wakati, mchana kutwa usiku mzima, lakini alipomshika tu Mtume Muhammad, basi maziwa yalianza kutoka mengi sana, ikawa mtoto yule Abdallah bin Harith halii tena. Lakini jambo la ajabu, albana liyaminu minhuma, lilinyonyesha titi la kulia Mtume Muhammad. Yasemekana alipopelekwa kunyonya Bi Halima, wakati anapeleka katika titi la kushoto, Mtume alikuwa anakataa, naye mtoto mdogo anakwenda kunyonya titi la upande wa kuume, na lile titi la upande wa kushoto ndio akanyonya Abdullah bin Harith. Kwa nini? Ni kwa sababu yaonyesha basi kwamba Mwenyezi Mungu aliweka utume, aliweka unabii tangu yeye mtoto mdogo. Hii ni sura inayotuonyesha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni rehma, kiwiliwili chake kilikuwa ni rehma.
Hata kule kwa Ali Saad kulinyesha mvua wakati ilikuwa ni mahala palikuwa pakisifika na ukame mkubwa, lakini alipoanza kumnyonyesha Mtume Muhammad, mvua ikanyesha na wanyama wakanenepa. Hata ngamia aliyokuja nayo Halima Saadia kwa ajili ya kuja kutafuta watoto wa kunyonyesha, ndio ilikuwa ngamia ambaye ni dhaifu kuliko wote. Lakini tuambiwa katika sera, mume wa Halima Saadia alipoanza kumshika Mtume Muhammad, ya Halima alipoanza kumshika Mtume, mume yule alizunguka akamwambia Halima kwamba wallahi nimeona jambo la ajabu sana. Jambo la ajabu lipi? Na ngamia wetu yule amenenepa, na si kunenepa tu, ukimkamua anatoa maziwa mengi sana. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad yeye mwenyewe kiwiliwili chake ni rehema. Ndio sababu sahaba katika jambo la ajabu kabisa walikuwa wakigombania makohozi anayotema Mtume Muhammad. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mwili mzima wa Mtume ni dawa. Lakini tosheka na yule bwana ambaye katika vita ya Badri alikatwa mkono na Ikrima ibn Abi Jahl, mkono ukawa unashikiliwa na ngozi. Alipokwenda kwa Mtume Muhammad hakufanya operation wala hakufanya jambo lolote, alimshika tu kwa mikono yake mitukufu, akaunganisha ule mkono. Ule mkono uliounganisha ndio ulikuwa mkono wenye nguvu kuliko mkono wake wote.
صلى الحبيب سيدنا محمد.
Sasa hii unaweza ukaita ni mulazamatu rasuli hissa wa maana, kushikamana na mtume ana kwa ana na pia kwa maana. Kwa hiyo rehema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayopatikana kwa yeye kuwepo tu mahala inaelezwa na Abu Talib. Abu Talib anaelezea, anaifananisha hali ya Banu Hashim ambao ndio ukoo wake, anaifananisha na gogo ambalo lililokauka, ambalo lilikuwa halikustawi, halina majani kabisa. Lakini anaelezea kwa habari ndefu kwamba alipomkamata Mtume Muhammad, Banu Hashim alipopatikana mtume kwao, basi ile Banu Hashim ikawa ni gogo ambalo limestawi. Katika maneno yake asema, intasha al-udu dhawabu wa innama biaknafina tanda wa tanmi uruha, kwamba limestawi gogo lililokauka, jiti lililokauka, na hakika si vinginevyo kwenye maeneo yetu, tanda wa tanmi uruha, kwamba mizizi yake inatoa maji na inaendelea kukua. Kwa ujumla ni kwamba Mtume Muhammad ni baraka. Kwa maana hiyo, tulazimianeni kumshikeni Mtume Muhammad. Ulimwengu hivi sasa hakuna mahala penye heri, penye amani, penye furaha ila pale mahala ambapo mtume kashikwa vizuri. Juzi nilikuwa nawaambia watu wa Mafia, maana jambo mimi ambalo sijaliona kwenye mji wowote niliona Mafia, kwamba kumbe pikipiki zinalala nje ya Mafia na hizi ni baskeli zinalala nje Mafia, watu wanalala milango wazi Mafia. Jambo la ajabu kabisa ni hizi. Mimi nikawaambia kwamba Dar es Salaam huku jambo la ajabu kabisa, usisikie tu kama ifike miezi mitatu minne hujasikia mtu akafanyaje, jambo la ajabu. Nikawaambia watu wa Mafia, nyinyi mna utajiri wa utu. Watu wanaotafuta utajiri wa vitu ni masikini sana wa utajiri wa utu, na ukipata utajiri wa vitu bila utajiri wa utu, Utajiri wa vitu si lolote, si chochote. Ahbab Rasulillah, ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad, kuna haja sana tumshike Mtume Muhammad. Sisi Waislamu ni mabilionea wa utu, lakini tukimshika Mtume. Lakini ukiona kama vitu vina thamani kubwa, basi fahamu ulimwengu unamlilia Mtume Muhammad. Religion au Muhammad is the system which approve peace and contentment afforded. Asema Sabina Shaw kwamba dini ya Mtume Muhammad ndio mfumo kamili wa maisha yako. Amani na maridhiano ndio mahala ambapo ndio asili yake. Huyu mwanafalsafa wa Kiingereza anasema ukitaka kujua amani yatokea wapi na maridhiano baina ya watu yanatokea wapi, basi msome Mtume Muhammad. Alhamdulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sasa maneno ya shukrani yangu na shughuli yetu.